Naitwa Zula Mohamed, mzaliwa Mahembe, naishi hapo Kisangani.
Ndiyo. Mungu amekutendea nini mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, kiuno.
Ndiyo.
Nimefika hapa tarehe 3, nikapata huduma mpaka tarehe 4, majibu yakapatikana.
Majibu yakapatikana.
Nikatumia maji na mafuta upako.
Ndiyo.
Ndio.
Na ulipotumia nini kikatokea?
Nilikuwa nasumbuliwa usiku kucha silali.
Usiku kucha ulikuwa haulali.
Ndio.
Kwa muda gani umesumbuliwa na hiyo hali?
Toka mwaka 2016.
Toka mwaka 2016. Na ulipokuja hapa unasema ulitumia maji na mafuta.
Ndio.
Ulipotumia nini kimetokea?
Nilijisikia mwili wangu mwepesi. Ndio.
Ulijisikia mwili mwepesi. Zamani ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia kama vile nimebebeshwa jiwe mgongoni.
Kama umebebeshwa jiwe mgongoni. Lakini baada tu ya kutumia maji na mafuta umepona.
Ndio.
Shida iliyokutesa toka mwaka 2016.
16.
Pigie Yesu makofi makubwa na vigelegele. Bado haijatosha, pigie Yesu makofi makubwa. Toka mwaka 2016 ulijaribu kwenda wapi na wapi kutafuta msaada?
Msaada nilikwenda kwa shehe, ananisomea dua, anipa maji ya kombe. Nikitumia, nikioga, nikinywa vinatulia. Lakini bado.
Lakini bado.
Ndio.
Lakini ulipokuja hapa kutumia tu maji na mafuta, ulipona baada ya siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili. Pigia Yesu makofi makubwa na vigelegele. Bado haijatosha, mpigie Yesu makofi makubwa. Umepona kwa siku mbili.
Kwa siku mbili nilikuwa nikienda kwenye biashara zangu kuanga vitumbua. Nikifika tu kwenye biashara, mwili unawaka moto.
Mwili unawaka moto.
Mwili unawaka moto.
Toka 2016.
Najisikia vibaya, jasho inanifumuka, natuma vidonge.
Ndio.
Pale pale na meza najisikia afadhali kidogo.
Pale pale kwenye sehemu yako ya biashara wewe ulikuwa unameza dawa.
Nilikuwa na meza vidonge.
Ulikuwa unaenda kuuza vitumbua umebeba na dawa mkononi.
Yaani ghafla tu vikinikamata pale sokoni.
Ndio.
Natuma dawa, natafuta mtoto, natuma dawa.
Unatafuta mtoto unaenda kununua dawa.
Jasho inanifumuka, inanifumuka mpaka.
Toka mwaka 2016.
Toka mwaka 2016.
Umekuja hapa umepona kwa siku mbili baada ya kutumia maji na mafuta.
Ndio.
Ukasikia kama mzigo wa kilo 100 umeondoka ndani ya mgongo wako.
Ndio.
Pigie Yesu makofi makubwa na vigelegele.
Mimi naitwa Halima Omari kutokea Kiganza.
Ndio. Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea, mimi nilikuwa nasumbuka usiku nikilala.
Ndio.
Usiku nikilala nilikuwa naota nimelala na mwanaume.
Ongeza sauti. Usiku ukiwa ukilala unaota?
Niko nafanya tendo la ndoa na mwanaume simjui.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nalala salama.
Sasa hivi unalala salama.
Ndio.
Ilikuwaje kuwaje mpaka sasa hivi unalala salama?
Nilipokuja hapa nilichukua maji.
Ndio.
Nikachukua nikanywa.
Ndio.
Nikaenda nyumbani, nikafika nikaweka ndani.
Ndio.
Nilipokaa ndani nikalala.
Ndio.
Usiku tulikuwa tunalala, mimi naishi na mama. Nikilala usiku nasikia vitu vinadondoka. Lakini nilipoweka yale maji sikusikia tena.
Ulipokuja hapa madhabahuni kuchukua maji tu, ulipoweka ndani vile vitu hakuvisikia tena.
Ndio. Ndio.
Na vilikuwa vinadondokaje zamani?
Nilikuwa nadongea chini nikilala.
Ukilala unadondoka wewe?
Venyewe.
Vyenyewe ndio vinadondoka.
Ndio.
Kwenye bati au ndani?
Kwenye bati ndani na juu.
Na juu kote vilikuwa vinaanguka.
Ndio. Ndio.
Na ulikuwa pia unalala unashiriki tendo na mwanaume.
Ndio.
Baada ya kutumia maji huyo mwanaume bado anakuja tena.
Hamna.
Amepigwa marufuku na maji ya upako. Pigia Yesu makofi makubwa. Bado haijatosha, pigia Yesu makofi makubwa. Kwa hiyo huyo mwanaume uliokuwa unalala naye usiku kwenye mazingira ya giza, umelala naye kwa muda gani?
Miaka mingi.
Miaka mingi.
Ndio.
Alikuwa anakuja usiku mnalala naye.
Ndio, nilikuwa naishi na mume wangu lakini sasa hivi niko nyumbani.
Ulikuwa unaishi na mume wako.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa umeolewa na wanaume wawili.
Ndio.
Mmoja huyu mume wako, mwingine anakuja usiku.
Ndio.
Ulipokuja hapa ulipotumia maji bado kinakuja tena?
Hamna.
Hakiji.
Hakiji.
Kimepigwa marufuku na maji ya Nabii Mahela. Pigia Yesu makofi makubwa. Bado haijatosha, pigia Yesu makofi makubwa. Kwa hiyo ukabaki na mume wako tu.
Ndio.
Wewe kweli kabisa. Haleluya. Alikuwa bora na watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaanguka anguka kwenye nyumba yako baada ya kutumia pia maji bado vinaanguka anguka tena?
Havianguki tena.
Na wachawi walikuwa wanapenda kuja kuniwangia mara nyingi.
Na wachawi walikuwa wanakuangia.
Ndio.
Ulipotumia maji nini kikatokea?
Sasa hivi hawaji, nilichukua na mafuta.
Ulichukua na mafuta.
Nikapaka kwenye mlango, kwenye dirisha.
Ndio.
Na pale ninapolala.
Na pale unapolala.
Kwa hiyo sasa hivi nalala salama.
Sasa hivi unalala salama.
Na wala sioti ndoto yoyote.
Hauoti ndoto yoyote.
Ndio.
Unalala fofofo.
Ndio.
Pigie Yesu makofi makubwa. Bado haijatosha, pigie